Ya mimi kifupi sijui siwezi nikaeleze mambo mengi sana kwa maana mwanangu mimi hajaumwa. Niseme kwamba mwanangu ameumwa muda mrefu, hapana. Mimi mwanangu ameumwa tu ni siku tatu, ya kwa maana ilikuwa ni Alhamisi wiki ambayo wiki jana tu ya hapa. Ya akaumwa kawaida kama homa tu, mtoto kuchemka. Ikabidi nimwambie mama yake hamna, mpeleke hospitali. Mama yake hajafanya kosa, akaenda naye hospitali. Kule hospitali walivyompima mtoto akaonekana malaria.
Yaani alionekana na malaria au kuonekana na chochote?
Yaani malaria tu walimpima kama kawaida, tunajua hospitali zetu za hapa nyumbani. Akawa amempima tu kipimo cha malaria, akarudi, ni kweli alionekana malaria. Hayo malaria akampatia dozi, akarudi home. Kule home akaanza kutumia dawa. Alivyotumia dawa, lakini baada ya siku mbili ya Alhamisi ndo alianza kutumia dawa. Akatumia dawa ilikuwa ni Ijumaa hadi Jumamosi yani. Kufika Jumamosi nani Jumapili hali ikawa sio nzuri kule home.
BIN K TV online hapa na Tiamu Baby. Yes, leo tuko kidanili maeneo fulani hivi ambapo msiba upo sasa hivi, ambapo ni msiba wa Shobi aliyefiwa na mtoto wake maeneo ya Pe. So leo tumekuja kumtembelea na tuweze kuongea naye kidogo kuhusiana na swala la msiba. Msiba ulikuwa vipi na issue ilikuwa nini mpaka mtoto kutuacha. So Shobi, inakuwa vipi?
Niko poa.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mungu.
Yes, ningependa nikupe pole kwanza na msiba wa mtoto, sababu kupotelewa na mtoto inauma sana.
Ya nishapoa.
Yes, vipi kuhusiana na ugonjwa wa mtoto kwanza, ulianza vipi mpaka kupelekea mtoto kupoteza maisha yake? Issue ilikuwa ni nini sana?
Ya mimi kifupi sijui siwezi nikaeleze mambo mengi sana kwa maana mwanangu mimi hajaumwa. Niseme kwamba mwanangu ameumwa muda mrefu, hapana. Mimi mwanangu ameumwa tu ni siku tatu, ya kwa maana ilikuwa ni Alhamisi wiki ambayo wiki jana tu ya hapa. Ya akaumwa kawaida kama homa tu, mtoto kuchemka. Ikabidi nimwambie mama yake hamna, mpeleke hospitali. Mama yake hajafanya kosa, akaenda naye hospitali. Kule hospitali walivyompima mtoto akaonekana malaria.
Yaani alionekana na malaria au kuonekana na chochote?
Yaani malaria tu walimpima kama kawaida, tunajua hospitali zetu za hapa nyumbani. Akawa amempima tu kipimo cha malaria, akarudi, ni kweli alionekana malaria. Hayo malaria akampatia dozi, akarudi home. Kule home akaanza kutumia dawa. Alivyotumia dawa, lakini baada ya siku mbili ya Alhamisi ndo alianza kutumia dawa. Akatumia dawa ilikuwa ni Ijumaa hadi Jumamosi yani. Kufika Jumamosi nani Jumapili hali ikawa sio nzuri kule home. Sasa akaanza tena kuharisha yani na kulegea. Mama yake akawa amenipigia simu, ilikuwa ni mida ya jioni.
Wewe ulikuwa haupo kabisa na mama yake muda huo.
Ama mama yake anaishi nyumbani kwao na mimi nipo nyumbani kwetu. Akawa nipigia simu, uko wapi? Nikamwambia hamna, nipo maeneo huko akina Blaza huku chini kwa akina Blaza Pieti. Hamna, hali ya mtoto sio nzuri, anamisha anaharisha, afu sasa hivi ameregea. Nikamwambia basi poa, mimi nipo.
Ilikuwa ni mida saa ngapi kwanza?
Hivyo ilikuwa ni mida ya jioni, mida saa 12 hivyo. Nikamwambia basi poa, mimi nipo mbali kidogo, cha kufanya we ingia nyumbani hapo umpitie maza, alafu tukutane hospitali.
Yaani ampitie mama yake au mama yako?
Mama yangu mimi, tukutane hospitali. Basi hajafanya kosa mtoto wa watu. Akawa ametoka hapo akampitia maza, wakatinga nani maeneo hospitali. Ghafla na mimi nikawa nimefika tu pale chapo. Kufika pale hospitali nikuta bado hawajampima hata mtoto,
Yaani chochote kilikuwa kijaendelea hata huduma yoyote
baada walikuwa bado wamefika kama wana sekunde mbili tu, na mimi nikawa nimetimba pale. Mimi kufika pale nyumbani pale hospitali, nikamchukua mtoto. Mtoto na nani anaregea yote mwili lakini umepoa tu, alafu anaharisha. Nikaingia mle ndani, nikawa nimeeleza waganga 1 2 3, wakampima damu, wakampima vipimo vingine. Wakanambia kwamba eti hawana ugonjwa wote wanauona kwenye vipimo. Ila kama yuko kuregea inawezekana ni kule kuharisha na kuharisha, kwanza nipeleke wamlaze ila wamweke drip ya serum ya kumuongezea nguvu, labda ni kule kuharisha.
ya kumuongezea nguvu hata kidogo.
Basi nikaona sio mbaya, wenyewe ndio madaktari wameshaona hilo, wakawa wamemlaza yani. Basi ikafika ni mida ya usiku saa 4, ikabidi si turudi nyumbani mimi na Maza.
Lakini hapo bado hali ya mtoto haijawa na uafadhali hata kidogo.
Haijawa na wafadhali, tukawa tumerudi nyumbani tukamwacha na mama yake wamemweka hiyo drip. Ya basi mimi ilikuwa ni usiku wa saa 10, mama yake akanipigia simu. Eti bana, hali ya mtoto huku sio nzuri.
Bado ni ile ile drip moja.
Ile drip moja, alafu waganga wamesema kwamba utafute watu ambao wanaweza kuja kutolewa damu. Basi mimi siku sita kwa muda huo niliamka chapu nini, nikawa nimevaa pensi yangu nini, nikatinga maeneo hospitali. Mimi kufika pale maeneo hospitali mida saa 11 nikakaa. Ilivyofika saa 12 kamili mtoto akawa amekata pumzi. Na nikashindwa kuelewa ise.
Yaani na bado yani hapo bado yani hali ya mtoto ilikuwa imebadilika, yani ilibadilika zaidi ya vile alivyokuwa.
Yaani ilibadilika zaidi ya vile alivyokuwa. Kwa maana alikuwa anaongea, hata nikamwambia nikimuita mama kwa sababu alikuwa wa kike. Mama mambo anaweza kajibu, lakini sasa hali ilibadilika ghafla hadi muda ule, yani mtoto. Yaani sikumuona hata nilipofika pale hospitali, nilifikia hata kumuona. Nilipofika kufika pale nikakuta tu pale waganga, hata mama yake ameshakuwa nje pale.
Nikakaa nje pale wasiwasi, afu tena sielewi hivyo. Ghafla tu niko maeneo, kwa sababu nilikaa mbali, akili yangu ilikuwa imeshapauka yani. Nikasikia tu mamake kule anakuwa anatoa mayowe, anakuwa piga vilio. Basi ghafla nikasema mtoto wangu kaniacha. Ikawa ndo hivyo yani, mwanangu hajaumwa sana, ndo kama hivyo nimekuambia tu yani.
Kwa upande wako unaweza kusema ni mikono ya watu au ni kifo cha Mungu? Kwa imani yako wewe kama unavyoamini.
Ya, kwa imani yangu mimi kifo tumeumbiwa wanadamu, kufa tutakufa, hiyo imeandikwa kwa Biblia. Lakini mimi siwezi nikasema kwamba eti ni mikono ya watu au sitosema kwamba eti ni mpango wa Mungu. Lakini ndo kama hivyo tu mwanangu katuacha, lakini siwezi nikakwambia kwamba eti ni mipango ya Mungu au ni mikono ya watu. Ila hiyo mwenyewe nalijua tu, nalikaa tu kimya, ambao kama ni mikono ya watu, Mungu awazidi kuwapa nguvu na wazidi kuishi kama ni wenyewe ndo wamefanya hivyo. Na kama ni Mungu mwenyewe ndo ameamua kumchukua, basi nitakachokisema tu Mungu amlaze mwanangu mahali pema peponi. Yeah.
Yes, lakini tunashangaa kidogo katika msiba wa mtoto wako. So hatukuona wasanii wakifika zaidi ya timu yako ya Striker, ndo tuliona watu wengi sana katika msiba. Issue inakuwa ni nini watu wasanii na wakati mkono vizuri, au kuna ugomvi wowote wa wasanii au taarifa wote walikuwa hawajui kuhusiana na msiba wa mwanao?
Mimi cha kwanza mimi sina ugomvi wowote na wasanii. Na cha kwanza mimi pale nilivyokuwa nilikuwa sioni hata sura ya mtu, kwa maana nilivyokuwa pale kwanza nashangaa mwenyewe kuniambia kwamba eti wasanii wenzangu kuwepo pale. Mimi sijui kwanza nilichokifikiria kwamba eti wote walikuwepo pale, kwa sababu mimi akili yangu ilikuwa ni hata nikiona mtu nashindwa kuelewa kama ni nani. Yeah, sasa kisa unasema kwamba eti hawakuwepo.
Uko melozi kabisa uelewi chochote.
Yeah, hiyo ni kweli. Sasa hivi unavyosema kwamba eti au kuwaona pale au kufika pale, mimi mwenyewe ndo kusikia taarifa kwamba eti hawakufika. Mimi nifikia kwamba eti walifika pale, kwa maana hata kuna interview ambazo niliziona mida hii, kwa maana mimi mwenyewe kuchukua simu yangu ndo niangalie hata vitu vya mtandaoni ni mida hii, ndo nikakuwa busy na YouTube, niliona wakina Aristone, mablaza wengi, wakina Nyago walikuwepo na wasanii wengine wengine tu. So unajua ndo kama hivyo, siwezi nikalaumu kwa maana labda kuna wengine walikuwa na matatizo yao.
Yes, kwa sababu tunaona yani, kwa sababu kuna ule ushirikiano zaidi wengi wa wasanii, lakini walifika baadhi baadhi kama vile ile kujibagua, sijui tunashindwa kuelewa kabisa.
Unajua mimi kwenye kifo cha mtoto wangu siwezi nikalaumu mtu kwa maana mimi sijapenda hivyo. Au mimi sikupenda kwamba eti nije ni wasanii wenzangu ndo wafike nyumbani, maana sikulitegemea kwamba eti litakuwa kwa sababu wenyewe waje. Ila wale ambao walikuja, mimi naweza kusema Mungu awabariki, nilipenda sana, asante, shukrani za dhati nimewatolea. Lakini wale ambao hawakufika basi wanajijua wenyewe na shida zao, na kama ukuja kwa sababu gani wenyewe wanajua.
Kinyongo kwa bifu hivi na hivi inakuwa sio poa. Kumbuka kila binadamu ana matatizo, si ndio?
Hivyo mimi sijajua kama wana kinyongo na mimi, basi poa, wakae tu, kwa maana kila mwanadamu atapata matatizo tu, kwa maana leo ni kwangu, kesho itakuwa kwa mwingine, kesho kutwa kwa mwingine, hivyo na hivyo. Yaani yule ambaye alijisikia kuja, basi mimi nilishukuru sana tu kusikia kwamba eti fulani alikuwepo, fulani alikuwepo, hilo nilishukuru tu sana. Wale ambao kuwepo, labda kuna mtu mwingine alikuwa na nia lakini yeye matatizo ikawa imezidi hivyo hivyo. Ila mimi siwezi nikalaumu nikasema kwamba eti wasanii wenzangu hawakuja. Hamna, sitoa laumu mimi hivyo, kwa maana ni msiba. Mwingine atapata shida, tunaye atahitaji watu wengine wafike kuja kumuona. Ya. Ila mimi siwezi nikalaumu mtu yeyote kwamba niseme fulani akufika kwenye msiba wangu ndio itakuwa hivi. Hamna.
Poa kabisa.
Ya, siwezi nikamlaumu mtu yeyote mimi.
Lakini Shobi, ningependa nikuulize kidogo, vipi kuhusiana na swala la mke wako? Kwa sababu kuna neno uliozungumza kwamba yeye anaishi kwao na wewe unaishi kwenu. So issue inakuwa ni nini hapo kati? Kuna ugomvi uliotokea au kuna changamoto gani ilitokea hapo kati?
Hamna, so kuna tatizo fulani tu tunajua tena ndio hivyo tu ya ndani. Ya, ikawa kidogo ikabidi wife mikwaruzano kidogo, akabidi kwanza
Mikwaruzano kidogo kati yenu, kati ya familia, kwa sababu muda mwingine familia naye pia inachangia.
hamna, si wawili tu, ikabidi kidogo kwanza atulie kidogo omwe kwao, yani akawa ameenda nyumbani kwao. Lakini siku zote mimi waga naishi na mke wangu, yani naishi na wife siku zote. Mimi ni baba mwenye familia, kwa maana sasa hivi mimi nilikuwa nimeshahesabu watoto wanne, sasa hivi wamebaki watatu. Ya, kifupi mke wangu mimi naishi naye na mpaka sasa hivi nitaendelea kuishi naye, tuseme ni matatizo tu ambayo yalikuwa yamejitokeza kidogo, akajipoza nyumbani kwao na mimi nikawa nimebaki nyumbani kwetu napoza stress zangu, afu wote akakuja kutokea kama hivyo yani.
Baada ya msiba kuisha na kusambaza msiba, na hisi leo inaweza kuwa mara ya mwisho watu kuja msibani na ndio siku ya kusambaza msiba, si ndio?
Ndio.
Yes, kuna matarajio gani? Mna ratiba ya kurudi kila mtu mkae sehemu yake au itaendelea hivyo hivyo kama inavyoendelea sasa hivi?
Mimi na mke wangu sio kwamba eti tumeachana forever, hapana. Ila ilivyotokea ile mikwaruzo, kila mtu alijikuta apoze kwanza akili yake, itakavyopoa tena tunakuwa kama kawaida. Ila naweza kusema kwamba eti tupo kama kawaida tu yani. Bibi na bwana.
Mnaongea vizuri tu, mnazungumza, hamna tatizo lolote zaidi ya zile tu hasira, mtu akajikuta amefika kwao na wewe ukajikuta bado unaendelea kukaa single boy.
Ya, ndio hivyo tu, zilikuwa ni zile hasira za hivyo, lakini mimi na wife nitasema tupo fresh tu. Yeah.